Dosa Mandonga Mtukazi.
Jina jipya hilo. Hilo na Traore lipi zuri?
Ah, Traore la watu hilo. Unamwibia jina Miraji?
Miraji ndo kanipa hilo.
Amekupa wewe uitwe Traore.
Kaniambia kwa namna unavyofanya wewe unastahili kabisa kuwa Traore.
Asema Traore si apigani?
Ah, kwa nichukue Mandonga kwa sababu juzi
Mtukazi.
Kwa sababu juzi nimepigwa.
Unapigwa no. Ukipigwa kama umepiga, umepiga kama umepigwa vile vile.
Na nimepigwa lakini nime trend. Watoto wa chuoni wanakuambia ametrend. Bana niambie.
Si ndo Mtukazi alikujaga hivyo? Ukimpiga lakini yeye ndo anaenda mjini.
Anapigwa lakini ana trend. Ana trend yeye kuliko wewe ulompiga. Ah, hatari sana. Niambie familia.
Wema?
Kwema, mambo vipi?
Uzima upo?
Mungu mwema ase. Yes.
Anakuona.
Niko vizuri.
Uko imara.
Haya, nimeyumbishwa lakini niko strong.
Na waliokufanya utikiswe wanaendelea kuwa imara zaidi. Wanamtandika mtu goli 4.
Sports Club. Kumbe ni Simba ndio inafanya mimi nipigwe vile.
Sasa kwa nini pale ulikuwa unakatazwa kuwepo pale? Akati wewe ni mwana Yanga na umeenda ofisini kwenu, lakini watu wanakuambia usiwepo.
Unatusema
Unasema
vibaya Dosa. Dosa unatuumiza Dosa.
Ila wananchi
Analalamika.
ulijisikiaje lakini kuona ramani ya uwanja wa timu yenu?
Nimejisikia raha sana. Sana sana.
Kutikiswa wala kuja kuyumbisha.
Pigwa teke.
Ah, chura jina lenu hilo la utani. Kwa hiyo wewe ni kama chura amepigwa teke.
Yes.
Kwa watu wakikuita chura sio mbaya.
Hakuna matata. Mimi nishaitwa mpaka shoga.
Basi bwana, umeionaje mechi?
Hakuna matata.
Wala unakonielekea huko hapana.
Oh, matata. Matata. Hivi kwa nini Alikiba alisema hivi unaijua Simba?
Nyama.
Kwa nini Tundamani aliimba tutamfunga yoyote atakayekaa mbele? Hivi ushawahi kujiuliza?
Simba. Mimi najua wasanii kawaida kuweka mashairi.
Ile nyimbo ya Alikiba ilikuwa inasubiri muda na saa. Muda wake umefika. Ile nyimbo itaimbwa kila siku shia.
Kwa hiyo Alikiba alikuwa mbele ya muda.
Itaimbwa kila siku.
Nyama anatisha.
Yaani sasa hivi hakuna haja ya kusikiliza nyimbo fulani, wewe unaweka tu nyimbo hii. Hatari hiyo babu.
Watu wanajiongeza.
Hatari hiyo. Sharap sana kwa Simba. Mechi nzuri sana wametupa jana. Sharap sana.
Zilikuwa dakika 90 za jehanamu.
Mechi za kimkakati. Unajua tuzo mara kwa mara mimi napata bahati ya kuzungumza na wewe. Na sio kila mtu anapata bahati ya kuzungumza na wewe. Wewe mtu mkubwa.
Sawa.
Lakini mara kwa mara nazungumza na wewe kuhusiana na Simba. Maneno yangu nayakumbuka.
Mengi nayakumbuka.
Sasa leo noti. Kuna uwezekano Simba akawa bingwa kwenye makombe mawili msimu huu.
Yaani Simba anaweza kubeba FA na akabeba na ligi.
Noti ya maneno yangu, msimu huu kuna uwezekano Simba akawa bingwa kwenye haya makombe mojawapo.
Hii ya kutunza risiti waga tunaiweka vizuri vizuri.
Itunze, una benki nzuri.
Bwana, huyu ni Dosa. Anasema msimu huu
Kuna uwezekano mkubwa mnyama akachukua kombe mojawapo.
kipi kinachokufanya uamini hivyo?
Ukubwa wao, ubora wao, ubora wao, lakini hamasa waliokuwa nayo.
Ukubwa si upo miaka yote?
Yaani no doubt, moja ya timu ambayo hivi sasa inacheza soka la kuvutia ni Simba. Moja ya timu hivi sasa inaburudisha kwenye mpira wa miguu ni Simba. Moja ya timu ambayo inakufunga inavyotaka msimu huu ni Simba.
Yaani kwamba wanaamua.
Wanaamua tu wakufunge mbili, wanaamua kufunge moja, wanaamua kufunge nne. Simba.
Kwa hiyo ukiweka kwenye listi yako pale kwa hapa Tanzania, ukiweka timu ambayo inakufunga kwa kujiamlia umesema, inayoburudisha, inayocheza vizuri, wa kwanza anaanza nani pale?
Si nimekutajia Simba? Hey.
Kwa Tanzania sasa hivi Simba ndo anayecheza mpira mzuri.
Mimi jana Nimemsikia mtaalamu wa takwimu mzee wangu Mbwaduke anasema Simba ndio timu pekee inaongoza kushambulia
hapa Tanzania.
Unajua mimi najifunza kutoka kwa watu wakubwa. Na mimi Mbwaduke namheshimu kwa namna anavyofanya kazi yake. Lakini jana wakati tunaangalia mechi ya Simba ametoa takwimu hizo.
Kwa hapa jambo unalolizungumza ni mambo ya ushahidi kwa takwimu.
Yes. Na hilo limetokea baada ya dirisha dogo tu. Yaani kwa muda mfupi mno Simba ameimarika. Inawezekana ndio timu pekee duniani iliyoimarika kwa muda mdogo.
Ukitoa Simba labda utahitaji dunia nyingine, utahitaji nani?
Nazungumzia inawezekana Manchester United. Ah, hatari wewe.
Kwa Simba kama Manchester United baada ya Carrick.
Yes. Hana tofauti.
Wamebadilika.
Soka. Hivi nani atakayekataa kwamba United inacheza soka la kuvutia? Nani? Nani atakayekataa kwamba United inakufunga inavyotaka? Yaani deni alokuwa nalo Simba hivi sasa kwenye ligi yetu ni kufunga Yanga peke yake.
Na ndo deni lililobakia.
Bas.
Na jana baada ya mechi pale namsikia hata ndugu yako Kisugu, tunataka tucheze nao Yanga fainali, ikiwezekana kama wamemaliza uwanja pale Jangwani tukacheze nao Jangwani.
Anatutaka kweli? Asije akakimbilia kwa mawaziri.
Kwamba mkikutana mambo yakabadilika. Wao wanasema wapo tayari hata kama uwanja wenu utakuwa umekamilika pale Jangwani wakacheze.
Watakuja. Mimi mwenye timu yake tu nimetaka kupigwa, wao wataweza?
Yaani kwenye uwanja wewe
Sema.
Shedosa, tuanzie hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba jana alikuwa na mchezo wao na dhidi ya TRA na wamepata ushindi, wameendea hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation. Simba alivyohamia KMC ni kana kwamba mtu anakula kuanzia goli 3 kupanda juu. Kuna siri gani baina ya Simba Sport Club na tofauti ya kiuchezaji? Umeiona Simba wa KMC na Simba wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Hongera kwao. Hongera kwa ushindi, lakini hongera kwao kwa kuvuka hatua inayofuata. Sio kila timu inaweza. Sio kila timu inaweza ikafanya kama walivyofanya. Binafsi nichukue nafasi ya kuwapongeza sana Simba kwa sababu moja ya timu ambayo ilianza vibaya msimu, day after day, wiki after wiki, tumeona mabadiliko. Now Simba inacheza vizuri. Sasa ukitafuta timu ambayo inacheza vizuri kuliko timu nyingine yote Tanzania, no one utataja Simba. Na sio kwa bahati mbaya. Uvumilivu, quality ya wachezaji, lakini vile vile kujituma. Yes. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza kwa hatua iliyofika, lakini vile vile pia kuna haja ya vilabu vingine kujitathmini kabla ya kwenda kukutana na Simba Sports Club.
Inapaswa wajitathmini kwanza.
Kabla ya kwenda kukutana na Simba Sports Club.
Simba hii imebadilika sana.
Kiasi kikubwa mno. Simba hii inaweza ikacheza match back to back na bado ikashinda. Yes.
Ile back to back na bado wakapata matokeo.
Yes. Yes.
Na pia Dosa, ile Simba iliyopita na Simba hii kipindi cha pili ilikuwa inakata sana, lakini sasa hivi kipindi cha pili unaiona Simba Sport Club inacheza vile vile.
Ndio maana nikasema opponent yoyote anayokwenda kukutana na Simba nao anapaswa sana kujitathmini. Anapaswa sana kujiandaa mara mbili zaidi alivyokuwa anajiandaa mwanzo. Simba inacheza vizuri. Na ni bahati mbaya sana Simba wamechelewa kujipata msimu huu. But moja ya timu ambayo ingelikuwa inafanya balaa kubwa msimu huu ni Simba. Lakini kwa kuwa yaliyopita si ndwele, wacha twende na haya haya ambayo yapo. Lakini lazima wapinzani, lazima opponent yeyote anakwenda kukutana na Simba basi ajitafakari kabla hajakutana na Simba kuelekea mechi yao.
Shedosa, Simba Sport Club katuheshimisha wanaume wa da.
Ni kauli ambayo binafsi nilikuwa siipendi. Na haya maneno haya yanazungumzwa kupitia idara za habari za vilabu vyetu, kuna namna yanajenga na kuna namna yanabomoa. Mimi naweza nikasema zipo idara za habari za timu nyingine zimechangia Simba kuimarika kwa kiasi kikubwa.
Idara za habari za timu
Za timu nyingine zipo idara za habari za timu nyingine zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa Simba Sports Club. Zimesaidia kwa kiasi kikubwa Simba kutoka kwenye mavumbi kwenda kwenye almasi. Kwa hiyo kuna nyakati unapokwenda kukutana na Simba, unapotaka kwenda kucheza na Simba, ni bora ukachagua kuwa bubu kuliko kuchagua kuwa mzungumzaji. Maneno anayozungumza ni ya Kiswahili, wachezaji wanajua Kiswahili, lakini maneno yanayozungumzwa wakati mwingine ni ya dhihaka, wakati mwingine ni ya kidharau, ndiyo yanapelekea vilabu hivi, timu hizi kuwa na hasira. Leo afisa habari anakuambia tumezifunga vilabu vyote wanaume wa Dar. Binafsi ni kauli ya kidhihaka, kwa sababu tafsiri ya kauli ya Dar, sisi tunaokaa Dar es Salaam tunajua ni namna gani watu wanakaa kwenye hilo eneo. Sawa sawa. Kwa hiyo unapotaka kusema maneno haya, kwanza angalia timu yako. Je, unaweza ukabato na Simba? Je, unaweza ukawafunga Simba? Kama huwezi kuwafunga, punguza mdomo.
Mdomo unawaponza sana.